Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu sana katika siku nyingine ambayo tunaendelea na simulizi nyingine. Leo hii tutasikiliza simulizi inayoitwa Mwesi. Inaanza kama ifuatavyo na msimulizi wako ni mimi Shaban Mwinyikayoka. Mwesi alimpenda mno Njemba kiasi kwamba alikuwa tayari kufanya chochote ili mradi amridhishe. Hali ilikuwa ya mahaba mtindo mmoja, japokuwa Njemba wala hakuwa na habari na mapenzi hayo, bali alishughulika na kazi zake za kila siku huku akijiwekeza kwa msichana fulani aliyeitwa Ntuli. Hali ilikuwa mbaya mno kwa Mwesi kiasi kwamba alidiriki kuwaambia hata rafiki zake kuwa ingetokea Njemba kuomba kula naye chakula cha usiku mchana kweupe na watu wakishuhudia, angekuwa radhi. Kwa hakika alimpenda kupitiliza na alifikia hatua ya kuchora tatuu kwenye mapaja na kifua chake kwa kuandika jina Njemba ili kuonesha kilele cha mapenzi yake kwa mwanaume huyo. Wakati huo Ntuli aliendelea kuyafaidi mapenzi ya Njemba kiasi kwamba aliogelea atakavyo katika bahari yao na ilifikia hatua akachezea maji kwa vituko na kumkera Njemba, lakini msichana huyo hakujali. Lakini pia Njemba alivumilia vituko vya Ntuli akiamini kuwa msichana huyo aliumbwa kwa ajili yake. Hata hivyo, Njemba hakuwa akijua kuwa Mwesi alikuwa akiteketea kwa huba juu yake, na hata salamu za jambo hilo zilipofika kwa Njemba alicheka na kujipiga kifua kwa madaha huku akifurahia kuliliwa na msichana huyo. Hata hivyo, akili za wanaume walio wengi, yani si wote, huwa wanapenda kujaribu jaribu huku na kule kwa lengo la kufurahisha mioyo yao. Njemba akamjaribu Mwesi na alipofanikiwa alijikuta akinogewa na kujiahidi moyoni mwake kuwa hatomwacha. Alipofanikiwa kupata huduma ya Njemba, Mwesi alijisifia mbele ya shoga zake na akaahidi kufanya juu chini, kufa na kupona kwa udi na uvumba, ili mradi Njemba amuoe kabisa naye afurahie aliyoyataka kwa Njemba. Salamu zikafika kwa Ntuli ambaye alikasirika mno na mwisho wa hasira zake ukawa ugomvi uliosababisha washikane miilini na Mwesi. Pamoja na kuwa hakuweza kupatikana mshindi wa mpambano huo wa kijinga, lakini kila mmoja alijiahidi kupambana ili mradi tu ammiliki mazima Njemba. Njemba aliposikia taarifa hizo kuwa amepiganiwa, kama kawaida yake alijipiga piga kifua kwa majigambo akijinasibu kuwa alikuwa mwamba mgumu mwenye uwezo mkubwa katika tasnia. Hata hivyo, ukweli ulibaki akilini mwake kuwa alikuwa wa kawaida tu, ni basi tu bahati ilikuwa imemwangukia. Ukiyapima mapenzi ya kweli, Mwesi ndiye haswa aliyekuwa akimpenda Njemba, bali Ntuli alikuwa amepumzika tu kwa Njemba baada ya kuachwa na mpenzi aliyempenda sana aliyeitwa Ima. Ima alimwacha Ntuli baada ya Ntuli kumfumania Ima na mwanamke mwingine. Alipomtukana Ima kwa kitendo hicho, Ima akachukua sheria mkononi na kumtandika kisawasawa Ntuli. Sasa kuonesha kuwa hababaiki na mwanaume mmoja, ndipo Ntuli akajirahisi kwa Njemba ili amkomeshe Ima. Sasa turejee kwenye njia yetu. Baada ya hapo ikawa vuta ni kuvute kati ya Mwesi na Ntuli, na Njemba akawachagua atakavyo, huku akihakikisha kuwa atakayemsumbua yeye binafsi ataachwa mara moja. Wasichana wakachagua kutokumsumbua bali kusumbuana wenyewe, na kwa Njemba hiyo ikawa burudani kabisa. Wakati ulipofika, Njemba akaamua kuoa, na sasa aliweka vigezo kwa mwanamke amtakaye. Kwanza alitaka mwanamke ambaye ni 0 kilomita, ikashindikana. Baadaye akahitaji mwanamke ambaye hana mtoto, na hata kama angekuwa na mtoto basi mtoto huyo asiwepo kabisa katika maisha yake. Ni vigezo vya kijinga, lakini Njemba akavikomalia. Haikuwa bahati kwa Mwesi, kwani alishazaa na jamaa fulani dereva wa malori ambaye hakujulikana wapi alikoelekea. Yaani alijua kupanda mbegu na kutoweka bila kumwagilia wala kupalilia shamba mpaka mtoto mzuri wa kike alipozaliwa. Mwesi alimlea mtoto huyo kwa maumivu makubwa, akitukanwa na familia kuanzia siku alipogundulika kuwa mjamzito mpaka alipokuwa akienda kujifungua. Angalau matusi yakaisha alipojifungua. Aidha, haikuwa bahati kwa Ntuli, kwani naye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa akiishi naye nyumbani kwake. Ili kuipata nafasi hiyo, Mwesi alichukua maamuzi magumu zaidi. Akamtilia mtoto wake sumu katika chakula, na maskini kale katoto ambako alikuwa kana miaka 2 kakafariki dunia. Bahati mbaya zaidi ni kwamba wakati akifanya kitendo hicho alionwa na dada yake, na ndiye aliyewaambia watu kuwa Mwesi amemuua bintiye. Mwesi akawekwa ndani na baadaye akahukumiwa kwenda jela miaka 5 kwa kosa la kuua kwa kukusudia. Wakati akiwa jela ndipo alipopata taarifa kuwa Njemba alioa mwanamke mwingine ambaye alijulikana kwa jina la Chela, tena aliyekuwa na watoto wawili na hakujishughulisha kabisa na Ntuli wala yeye Mwesi, ambaye alisikika mtaani akisema asingeweza kumuoa muuaji. Alisema kama Mwesi aliweza kumuua mtoto wa kumzaa, angeshindwa vipi kumuua yeye mtubaki? Mwesi alijuta na anaendelea kujuta akiwa nyuma ya nondo huko gerezani. Je, una kipimo gani katika kuyaendea mapenzi? Hebu kuwa na akili wewe msichana mwenye akili kama za Mwesi.
Unakubali kuua kisa unatafuta mapenzi kwa mtu ambaye hana hata habari na wewe? Kwani nani kakwambia huyo ndio aliandikiwa kuwa mumeo? Nakusihi sana dada yangu, popote pale unaponisikiliza, penda kwa vipimo, na vikikuzidi nguvu achana na vipimo hivyo, sio saizi yako. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii itwayo Mwesi. Kwa mawasiliano zaidi ni cheki kupitia namba 0754 43 97 40. Asante.